Kuna mlio ambao unasikika kwa mbali unasema no reform no election.
Yes.
Sijui kama kwa CCM mmeshausikia huo mlio. Kama mmeusikia, nyie mna yapi ya kuzungumza na Watanzania?
Na unavumaje kwenye masikio yenu?
Kwanza sisi tunasoma tu kwenye magazeti. Kwa sababu kwanza nilikuwa nawatania watu leo nasemaje? Hivi Watanzania milioni 60 ni wangapi wenye uwezo wa kujua lugha ya Kiingereza?
Ndio.
Yaani Watanzania lugha yetu ni Kiswahili.
Yeah.
Ukiacha lugha zile za makabila kule vijijini, lugha yetu ni
Kiswahili.
Kiswahili.
Wewe chama unakuja na kauli mbiu ya Kiingereza. Hiyo kauli mbiu mtu alioko Malampaka Shinyanga, mtu alioko kule Mara, visiwa vya Rukuba na nini, anaelewaje unavyoeleza hayo maneno ya Kiingereza? Au wewe umetarget watu gani? Na inawezekana labda umetarget wale wasomi wa vyuo vikuu na nini.
Wasomi.
Hiyo kauli mbiu hiyo ya wenzetu hao yenyewe tu imefeli kabla haijaanza.
Nakataa.
Kwa sababu imewabagua Watanzania. Watanzania lugha yetu ni Kiswahili. La kwanza. La pili, huu umezungumza vizuri brother hapa. Huu ni muda wa kujiandikisha.
Ndio.
Badala ya kuhamasisha watu wakajiandikishe, wewe unaanza na kauli ya yani wewe umetafuta eneo lako lingine kabisa.
Hakuna uchaguzi.
CCM inahamasisha Watanzania wajiandikishe kwenye daftari. Ukifika uchaguzi, daftari limeshamaliza muda wake. Watu wako wewe hawajajiandikisha. Utapigiwa kura na nani?
Hakuna.
Kwa hiyo mimi nasema wenzetu nadhani wana mkanganyiko wa kifalsafa na kisera. Nadhani wamefika mahala hawajui wafanye lipi, litangulie lipi, lifuate lipi. Na hiyo inaweza ikawa ni suicide mission. Yaani ndio wanajimaliza hivyo. Kwa sababu angalia wakati. Wewe unawezaje kuzuia uchaguzi? Uchaguzi huko kwa mujibu wa katiba na sheria. Umekubaliana wapi na Watanzania kwamba uchaguzi huu wewe utauzuia? Mmekaa kikao hicho wapi? Chombo chenye kutunga sheria kwa niaba ya Watanzania ni bunge. Mtu pekee mwenye mamlaka ya kura na imani ya watu katika nchi ni rais. Unajua rais ndio mtu ambaye anapigiwa kura nyingi kuliko watu wote. Yaani ndio mtu ambaye anaongoza kwa kusema mimi nawawakilisha Watanzania.
Yeah. Yeah.
Rais Samia 2020 alikuwa mgombea mwenza. Kwa utaratibu wetu wa uchaguzi unampigia kura mgombea na mgombea
Yeah. Mwenza.
Mwenza.
kwa pamoja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kura, aliye na kura nyingi na uhalali wa kuwasemea Watanzania ni rais. Wa pili ni bunge. Sasa wewe sio mbunge, wewe sio rais, unasema kwamba uchaguzi huu utauzuia, unauzuiaje? Mimi mbona kama naona hizi ni ndoto za, ni kama maigizo fulani hivi. Sasa mzee, uchaguzi upo, uchaguzi utafanyika.
Yeah.
Na CCM inawaomba Watanzania wajiandikishe.
Yeah.
Kwa sababu sisi bwana hatuzungumzi tu vyeo.
Yeah.
Wenzetu ukisikia wanazungumza tume, wanazungumza vyeo. Ukisikia wanazungumza katiba, wanazungumza katiba izalishe vyeo. Ipatikane serikali tatu, kwamba huku kuwe kuna serikali ya kwanza ina vyeo vyake, serikali ya pili ina vyeo vyake, serikali ya tatu ina vyeo vyake.
Vyake.
Na vyeo ni matumizi.
Yeah.
Hao waheshimiwa watakao kuwa kwenye hayo mavyeo watataka kuhudumiwa, mishahara na nini, tuna mega hela za hospitali, tuna mega hela za shule tu. Kwa hiyo wao wanazungumzia vyeo. Sisi tunazungumzia maji.
Yeah.
Sisi tunazungumzia umeme. Tuna vijiji Tanzania 12,400 kama na 30 na kitu.
Yeah.
Leo hii ninavyozungumza na nyinyi, umeme umefika katika senta ya kila kijiji 100%. Tunakamilisha kupeleka kwenye vitongoji. Na tumejipa malengo ya miaka hii mitano.
Mitano.
Tutamaliza vitongoji vyote vya nchi hii.
Okay.
Sasa huyu mtu anayezungumza lugha hii na yule mwingine ambaye anazungumza lugha gani ile, sio anazungumzaje kile Kiingereza, mimi sijui, nasoma magazeti.
No reform, no election.
No reform, no election.
Watanzania watamchagua nani? Kwa mimi ninachosema hiyo tunasoma kwenye magazeti na sisi, lakini nataka niwatoe shaka Watanzania wakajiandikishe.
Yeah. Yeah.
Uchaguzi upo.
Yeah.
Na kwa sababu uko kwa mujibu wa katiba na sheria.
Katiba na sheria.
Watu wanataka wakachague viongozi wao. Wewe unawaambia eti tuahirishe uchaguzi miaka miwili.
Yaani huyu diwani ambaye tulimchagua aishie mwaka 2025, wewe unataka tumuongezee miaka mingine kwa sababu zipi? Kama aliwaboa wananchi na wananchi wanataka mtu mpya, kwa nini uwanyime hiyo haki yao?
Sasa hawa ambao wanasema no reform no election, kipi ambacho unaweza sasa kuambia ama kuwashauri?
Mimi nawashauri wasiweke mpira kwa pani. Hii ngoma ishakolea. Twende kwenye boksi.
Ingia ndani.
Mama kawaruhusu mikutano ya hadhara, wanafanya. Amewaruhusu maandamano, wanafanya. Ruzuku tunakwenda vizuri, wanapokea ruzuku zao. Walikuwa na wanachama wao wako kwenye magereza, wana kesi mbalimbali, akiwemo Freeman Mbowe. Yote ile walitolewa. Sasa wafanye siasa. Wasitafute tena kutengeneza vitu ambavyo havipo.
Okay.
Wafanye siasa, twende ground. Wao kama wanajiamini, wana sera, tukutane kwa wananchi. Sisi tunasema tumefanya hivi. Wao wanatakiwa waseme Samia na CCM wamejenga vituo vya afya kila kata. Wao waseme sisi tutapeleka kituo cha afya kila nyumba. Si ndio maana ya upinzani?
Yeah.
Upinzani ni sera mbadala.
Okay.
Sure.
Mimi nasema nitavaa suti na tai. Wewe unasema hapana, mimi nitavaa msuli na kanzu. Wananchi wapime. Kwa hiyo tunawaomba chonde chonde waje kwenye boksi, twende tukapambane, Watanzania watekeleze haki yao ya kidemokrasia. Kama wanawapenda watawachagua.
Yeah.
Kama wanakipenda Chama cha Mapinduzi, na mimi ndio naamini Chama cha Mapinduzi kitachaguliwa kwa kishindo katika uchaguzi unaokuja.